Nataka uwe unashtaki kidogo hapo. Alafu nataka shoti zake za kupokea pokea tu moment unamshtakia kwa dada.
Anapokea huyu.
Eh, huyo napiga hii close up.
Vile vile mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Anza kaanza katikati kwa sababu hapa shoti za musu tu. Okay. Stand by. Okay. Action. Au ngoja, Sabri, anza inuka juu kaa. Inuka kidogo.
Wewe inuka ukae.
Inuka tena.
Inuka.
Yaani inuka kabisa, fanya kama ndio umekalisha.
Inuka tu ukae.
Anza huko kona. Ah, tena rudi nyuma kidogo. Tena. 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 Ah, hapo ingia.
Kaka, kuna usalama huko mnakotoka? Yaani siwaelewi kabisa. Mmekuja mkuku mkuku, mnakimbizana mpaka mnaletana hapa. Kama vile mmekimbizwa na mabomu huko. Kuna usalama kweli?
Ani dada, siku ya tatu leo nyumbani hayupo, shule haendi, na nilipomkuta
Kaka, punguza jazba. Punguza hasira. Huyu ni mtoto wa kike. Tutakaa naye, tutaongea naye.
kinachoniuma dada, nimekopa milioni 3 kwa ajili ya kulipa ada na mpaka sasa hivi nalipa madeni na shule haendi. Da.
Kaka, yaani jinsi unavyoumia wewe mpaka unanisababisha na mimi nisikie machungu. Ambavyo Sabrina anakusumbua ndivyo mjumbe anavyonisumbua mimi dada yako. Kwa unanisababisha hadi mimi nasikia uchungu kama unavyosikia wewe. Cha msingi kaka ni kupunguza hasira na jazba.
Sawa dada, lakini huyu mtoto wa kike na mimi namlea peke yangu. Sasa nimemleta kwako kwa sababu wewe mwanamke mwenzio, huyu ameshakuwa, mwambie dunia inataka nini. Mimi namwacha kwako hapa, nitakuja kumchukua baadaye. Sabri, nitakuja kukuchukua.
Sabrina, wewe unajielewa kweli? Hivi unaona raha kumtembeza babako kupu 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 na jua kali mpaka hapa? Hivi unaionea huruma pesa babako anaitoa shule? Hivi una akili wewe? Yaani wewe na kakako mmetufanya gumzo katika mtaa huu. Yaani wakikaa wanatuzungumzia sisi tu familia mbovu, familia ambayo haina mambo ya maana, ya maajabu. Kila unakopita mama yake mjumbe, unakopita baba yake Sabrina. Hivi kweli mwanangu,